Mpango wa ujenzi wa nyumba za makazi bora kwa Wakenya utaendelea. Akizungumza katika kaunti ya Machakos wakati wa uzinduzi wa mradi wa ujenzi wa nyumba hizo, Ruto amesisitiza kwamba lengo la serikali ni kujenga nyumba 250,000 kila mwaka. Rais Ruto aidha ametumia fursa hiyo kufutilia mbali wazo la kufurusha ama kufurushwa kwa maskwota katika ardhi ya Mavita, akisema wamekubaliana kusuluhisha utata huo nje ya mahakama. Mwanahabari wetu Sam Amani na taarifa zaidi.
Katika juhudi za kufanikisha mpango huo unaowalenga hasa Wakenya milioni 6.5 wanaoishi kwenye makazi yasiyokuwa rasmi, Rais William Ruto amesema serikali yake imbioni kufanikisha mpango wa ujenzi wa nyumba za makazi bora na za bei nafuu 250,000 kila mwaka. Ruto ambaye alikuwa ameandamana na viongozi kadhaa ametoa mfano ujenzi wa makazi hayo 17,850 kwenye mitaa ya Mukuru, Rongai, vilevile Kibra, akisema utawezesha Wakenya kupata huduma bora.
Hii ni mradi ambayo tunaunganisha serikali ya Kenya, watu wa UN Habitat, private sector, na tumepata usaidizi mkubwa pia kutoka county government ya hapa Machakos. Hii kolabo yetu sisi wote ni ili tuweze kupata mahali pazuri, wananchi wetu watapata makao, watapata manyumba. Hii mradi ama hii housing project ni mojawapo ya projects ambazo iko katika mipango ya serikali ya Kenya. Nia yetu ni kujenga kila mwaka nyumba kati ya 200,000 na 250,000.
Vilevile Ruto ametumia fursa hiyo kutangaza kufutiliwa mbali kwa agizo lililotolewa na waziri wa biashara, viwanda na uwekezaji Moses Kuria la kuwataka maskwota wanaoishi kwenye ardhi ya Mavoko kuondoka, akisema kwamba serikali yake imeafikiana na wamiliki wa ardhi hiyo kusuluhisha mzozo huo nje ya mahakama.
Tulikuwa na matatizo kidogo ya ardhi hapa Mavoko. Last week nilikutana na wale wote ambao wanahusika, na sasa tumekubaliana tutoe haya mambo kotini ili tuweze kujenga nyumba zingine.
Katika hafla hiyo, gavana wa Machakos Wavinya Ndeti ameiomba serikali kukamilisha miradi ya miundo msingi ikiwemo barabara kwenye kaunti hiyo. Aidha, ameahidi kushirikiana na serikali kwa manufaa ya wakazi wa kaunti ya Machakos.
Sisi tunashukuru sana, tutafanya kazi na serikali yako. All we have to say is thank you. Na hizi nyumba zikijengwa, Your Excellency, waangalie bei ya nyumba, sio watu wengi wanaweza kuafford. Hata tukipata nyumba za 500, 1 million, mtu analipa 3000 ama 2000 per month na nyumba inakuwa yake.
Jumla ya shilingi bilioni 20.1 zinatarajiwa kutumika katika ujenzi huo. Sam Amani, KTN News.
Na mahakama ya kesi za ufisadi imewaachilia huru Wakenya 6 ambao walikuwa wameshtakiwa kwa kufyonza shilingi bilioni 1.9 za zabuni ya kujenga hifadhi ya mafuta ya ndege akiwemo